Yesu asifiwe. Asanteni sana. Nitajaribu kuongea kwa nguvu kidogo kwa sababu nasikia kuna issue ya sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakaribisheni tena katika hiki kipindi cha matendo cha VBV Bible Study. Namwomba Roho Mtakatifu akatuongoze katika kipindi kizima kama desturi yetu ya VBV. Nakaribisha wote kuchangia, kuuliza maswali kama jinsi moderator atakavyoongoza. Tunaomba tunaendelea kujifunza hichi kitabu cha Matendo ya Mitume. Kama nilivyosema, ni historia ya awali ya kanisa miaka 30 ya mwanzo. Tunaona Injili inatoka Yerusalemu inaelekea Judea, inaelekea Samaria na ulimwenguni kote, kama jinsi vile Bwana Yesu alivyoagiza. Chapter hizi za mwisho tunaona Matendo ya Mitume inaandika kuhusu huduma ya Paulo kwa ujumla wake na ushuhuda. Tunaona amepitia mateso mengi katika safari zake zile za kimisheni. Pia tunaona amefungwa, amepigwa, mambo mengi yametendeka. Nadhani mnaweza mkarudia kwenye previous chapters. Tunaona kila akipewa nafasi ya kuongea anatumia hiyo fursa kwa ajili ya kuihubiri Injili ya Yesu, akisisitiza sana kuhusiana na ahadi ya Mungu kuhusu kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unaweza kupitia vipindi vingine vilivyo kwenye YouTube kama unataka kujifunza ile tuliyojifunza kuanzia Matendo ya Mitume 1 mpaka 25. Tukiona tulivyokuwa kwenye mwisho wa Matendo 25, tuliona Paulo anakata rufaa kumuona Kaisari kule Rumi, lakini baada ya mfalme Agripa kuja pamoja na yule dada yake Bernike, tunaambiwa kwamba Festo alikatisha, alistopisha, alisimamisha kwa muda, ili kwa sababu Agripa naye alikuwa anataka amsikilize Paulo kwenye ule mstari wa 22 kwenye Matendo 25. Sasa Matendo 26 inaendeleza tu hiyo, yani ya mahojiano sasa kati ya Paulo, Gavana Festo na mfalme Agripa. Mafundisho ya kitabu, mafundisho haya nimeagawa katika vitabu sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni Matendo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 18 wiki hii, na wiki nyingine tutaangalia Matendo 26 mstari wa 19 mpaka 32. Leo tutaangalia tu utetezi wa Paulo akiupeleka mbele ya Gavana Festo na Agripa mfalme, na wiki inayokuja tutaangalia hawa wamepokeaje ujumbe huo, Gavana Filipo na Agripa mfalme wamepokeaje ujumbe wa utetezi wa Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafundisho ya siku ya leo kama nilivyosema, pia na yenyewe nimeagawa katika sehemu mbili. Tutaanza kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 11, alafu mstari wa 12 mpaka wa 18. Tutaenda jinsi ambavyo moderator atatuongoza katika kuchangia. Nitamkaribisha bila kupoteza muda mdogo wangu Neema, nadhani yupo, atusomee kwanza Matendo ya Mitume 26 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Karibu Neema.
Asante. Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mfalme Agripa akamwambia Paulo, unayo ruhusa kujitetea. Paulo akanyoosha mkono wake akaanza kujitetea akasema, Mfalme Agripa, najiona kuwa mwenye bahati kwamba ninatoa utetezi wangu mbele yako kuhusu mashtaka yote ya Wayahudi, kwa sababu nafahamu ya kuwa wewe unajua kwa undani mila na masuala yote ya mabishano kati ya Wayahudi. Kwa hiyo nakusihi unisikilize kwa uvumilivu. Wayahudi wote wanajua jinsi nilivyoishi kutoka utotoni, kwa maana tangu mwanzo wa maisha yangu niliishi katika nchi yangu na pia Yerusalemu. Pia wamefahamu wakati wote na wanaweza kushuhudia ya kuwa nililelewa na kuishi kama Mfarisayo, nikifuata masharti halisi ya madhehebu ya dini yetu. Na hata sasa nasimama hapa nikiwa nashtakiwa kwa sababu nashikilia tumaini ambalo Mungu aliwaahidi baba zetu. Ahadi hii ndiyo inawafanya makabila 12 ya Israeli Wamwabudu Mungu kwa bidii usiku na mchana, wakitarajia kumpokea mtukufu mfalme. Ni kwa ajili ya tumaini hili Wayahudi wamenishtaki. Sijui ni kwa nini watu wanadhani ni jambo la ajabu lisilowezekana kwamba Mungu anawafufua wafu. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeamini kabisa kwamba sina budi kufanya kila niwezalo kupinga jina la Yesu wa Nazareth. Nami ndiyo nilivyofanya kule Yerusalemu. Nilipewa mamlaka na makuhani wakuu, nikawatia kifungoni watakatifu wengi, na walipokuwa wakihukumiwa kuuawa, mimi nilipiga kura kuunga mkono hukumu hiyo. Pia niliwaadhibu mara nyingi katika masinagogi, nikajaribu kuwalazimisha wakane imani yao. Nilikuwa nimejawa na ghadhabu juu yao, nikawafuatilia na kuwatesa hata katika miji ya mbali. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Neema. Nakushukuru kwa kusoma. Karibu moderator kwa ajili ya kuchangia. Asante.
Amen. Barikiweni sana watumishi. Basi karibuni tuweze kuchangia. Ni saa 12:10 ya Tanzania, ambayo naamini ni saa 10:10 ya Uingereza. Karibuni sana. Basi kile ukiona mwenzako ameshakisema, basi kiache, unaomba uendelee kusema kingine ili umwachie mwalimu naye aweze kupata muda wa kuweza kuongea zaidi yale ambayo ametuandalia kwa kipindi chote hiki. Karibuni sana. Yule ambaye aliye tayari, karibu unyoshe mkono. Sister Rebecca, karibu. Sister Rebecca, I saw your hand. Karibu.
Sorry, Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen, amen. Mi na michango miwili mitatu hapa katika hii sura ya 26. Nitaanza na mstari huu wa 3. Anasema, anamwambia huyu Agripa kwamba hasa kwa sababu wewe unajua sana desturi na maswali yote walio nayo Wayahudi. Kwa hiyo tunaona Wayahudi kumbe walikuwa na maswali ambao kwa wanahitaji majibu kutoka kwa Paulo. Na Paulo ana uhakika kabisa hata Agripa anayo maswali hayo hayo ambayo ukija huku chini unajua maswali walionayo ni maswali ambayo kila mtu anayo kuhusu tumaini la wokovu. Amen. Kwa hiyo huwa haijalishi wewe ni mfalme, wewe ni mjakazi, kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu kuna maswali ambayo anakuwa nayo, anakuwa na kiu nayo ndani yake kutaka kujua tumaini lake la wokovu. Alafu naona mstari huo wa 4 jinsi ambavyo Paulo anaelezea maisha yake kwamba Wayahudi waliyajua maisha yangu toka mwanzo na ya ujana. Tunajua maisha yake ya ujana yalikuwa ni maisha ya Ufarisayo na jinsi ambavyo aliishi. Lakini kinachonifurahisha ni huo mstari unaofuata, ni jinsi anasema ya kwamba alikuwa Farisayo lakini alikuwa anafuata madhehebu ya dini kwa usahihi kabisa. Unajua kuna watu wako katika wrong way lakini wanaifanya kiusahihi, na kuna mtu yuko kwenye wrong way alafu anafanya wrong, wrong way, yani wrong wrong, double wrong. Lakini Paulo alikuwa kwenye wrong alafu anafanya sahihi. Na watu wa namna hii Mungu huwa anawaokoa sana. Sasa hivi tunaangalia, nadhani leo nimesoma mahali kuna prince wa hizi nchi za Kiislamu, sio Saudi Arabia, not Qatar, one of them big countries za Kiislamu hasa, amekuwa Mkristo leo, this week sijui. Na ukiangalia unakuta watu kama hawa mara nyingi sana ni watu ambaye yuko kwenye nani wrong, imani wrong, lakini anafanya everything he is told to do, anafanya. Sasa na sisi tujiulize ambao tuko kwenye right way, why are we doing wrong? Tuna cancel that right way. Lakini ukifanya right right, mliosoma hesabu mnajua plus plus kuliko kufanya plus minus, una minus the plus. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Cha mwisho kwa ajili niwachie wengine ni ambacho nimekiona huo mstari wa mwisho unaosema kwamba aliwashurutisha watu wa kufuru. Yaani kule nyuma, hii ndio faida ya kushuhudia ushuhuda wako mara moja, mbili, tatu. Usiseme ni mlishashuhudia, mlishanisikia. Najua hata mimi ushuhuda wangu wa kuponywa saa nyingine nakuwa kama mvivu kuelezea, kwa sababu naamini kila mtu ameusikia, sitaki kuwaboa.
Lakini hapa ninaposoma hapa najua kwamba this is the first time tunasikia in detail jinsi ambavyo aliwatesa Wakristo. Alipokuwa na wakamata, kabla hujafa unashurutishwa kukufuru, mkufuru Mungu au unaachiwa, au mkufuru Mungu unakufa. Ndivyo walivyofanyiwa Wakristo wenzetu, na tunaona wengi walikubali kufa na kukataa kukufuru. I don't, yani sisi wenyewe tujiulize tu, tukawekwa katika hiyo position ya kukufuru au ufe, utasema nini? Tunakumbuka Job alisema sitamkufuru Mungu, ni afadhali nife. Mke wake alivyokuwa anamwambia amkufuru Mungu. Mungu awabariki sana.
Asante sana Sister Rebecca. Karibuni kwa mwingine aliye tayari kuchangia kabla hatujamkaribisha mwalimu. Karibu. Sioni,
Dada Ana, naomba nichangie.
sikuona mkono wako. Karibu,
Sorry, nilikuwa sijanyosha mkono.
karibu.
Amina. Na mimi kitu kingine ninachotaka kusema ni kuhusu tunaona kwamba yani Paulo alikuwa yani level yake ya kumwamini Mungu, yani alimjua beyond yani ile reasonable doubt, kwa sababu unajua unaweza kumjua Mungu kwa kusikia kutoka kwa watu, ukasikia story, lakini yani tunavyoona maisha ya Paulo tunaona kwamba yani he was convicted, yani he knew beyond reasonable doubt kwamba yani alikuwa na boldness ambayo inatokana katika kumjua Mungu na kuwa na personal experience, kama jinsi ambavyo Bishop tulikuwa tunaomba leo kwamba Mungu atupe kila mtu personal encounter. Kwa hivyo alimpa kuwa na personal encounter, alikuwa na conviction, alimjua Yesu personally. Kwa hivyo na sisi, mimi ningependa Mungu atusaidie tuwe na that personal encounter, that personal experience ya kumjua Mungu, ndio unaweza ukasimama mbele ya watu wote hawa with that boldness. Kwa mfano amesimama mbele ya Agripa, yani huyo ni mfalme, but he was not scared, yani alikuwa na that boldness, he wanted to say whatever was in his heart. Kwa hivyo na sisi pia tuwe na that boldness concerning tumjue Mungu in such a way kwamba tusiogope kumshuhudia Yesu mbele za watu. Alafu kitu kingine ni kuhusu hiyo testimony ya Paulo. Sisi wenyewe Mungu huko alikotutoa, tumetoka, kila mtu ametoka mahali tofauti, lakini how open are we concerning our relationship with God, kwamba Mungu alikotutoa, kwa sababu hiyo experience yote tunayopitia ni ya kutusaidia. Tunaweza tukatumia hiyo kama testimony, kwa sababu Paul anasema you knew me, mlinijua, niliishi na nyinyi, mlijua nilichokuwa nafanya. Kwa hivyo na sisi tusionee aibu testimony zetu kwa Mungu alikotutoa, kwa sababu hiyo ni stepping stone ya kutuandaa kwa ajili ya huduma na watu ambao Mungu anatupeleka mbele yake. Amen.
Amen. Barikiwa sana Sister Rosia. Naona mkono wa Dr. Belinda, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninajifunza kitu hapa kwenye huu mstari wa 11 wakati anaelezea kwamba alikuwa anawashurutisha kukufuru, alafu akasema nikawaonea hasira kama mwenye wazimu. Nikawa naona yani kama vile ina maana ni kitu ambacho alikuwa hata yeye mwenyewe hawezi kucontrol. I think hiyo roho iliyokuwa ndani yake ikimsukuma kufanya hayo mambo, kwa sababu ukisema kama mwenye wazimu ina maana ni kitu ambacho it was beyond his control yeye mwenyewe. Kwa nikawa nawaza tu kwamba sometimes hata sisi kwenye maisha ya siku hizi, day by day tunakutanaga labda na watu ambao wanaweza wakawa wanakufanyia vitu fulani ambavyo vinakuhuzunisha in a way, vikifanyika kutokana na what you believe in, lakini Mungu atusaidie kwamba tuweze ile ya kusema kwamba tuwaombee adui zetu, watu wanaotupersecute, kwa sababu hii sio yeye aliyekuwa anafanya yani kwa akili zake tu mwenyewe, ni ile roho iliyokuwa ndani yake ambayo ilikuwa inampinga Kristo. Amen.
Amen. Asante sana Dr. Belinda. Karibu Sister Eddie.
Amina. Mungu awabariki sana. Nimesikia moyoni na mimi kushuhudia kidogo pale.
Amen.
Sauti yangu inasikika?
Unasikika vizuri. Karibu mtumishi.
Amina. Nasema na mimi nimejisikia moyoni kushuhudia baada ya Sister Rebecca kusema kwamba tushuhudie. Ukiangalia kwenye ule mstari wa 13 Paulo anapoelezea namna alivyokutana na Kristo, anasema kwamba
Hatujafika 13.
hatujafika eh?
Not yet.
I'm sorry.
Mpaka 11. Karibu lakini.
Oh, si nitakuwa nimetangulia, ngoja tu ufike.
Haya.
Oh.
Barikiwa mtumishi, tutakukaribisha atakapomaliza tu utakuwa wa kwanza ili uweze kuchangia. Hamna mwingine yeyote, basi naomba nimkaribishe mwalimu sasa Kanana uweze kuendelea. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa michango yenu mizuri. Naona kama tuko aligned. Kuna mistari amesema kuna machangio aliyotoa Rebeka na Sister Belinda. Ni kama na mimi nilikuwa nimeyapata kama maono pia katika kuisoma hili neno. Tutaona kwanza hapa tunaona katika hii mistari ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa tatu, tunaona ni utangulizi tu wa utetezi wa Paulo kama shahidi wa Kristo, na mstari wa tatu mpaka mstari wa 4 mpaka wa 5, maisha ya awali ya Paulo kama akiwa Myahudi ambaye ni mwaminifu na Mfarisayo. Tunaona pia katika mstari wa 6 na wa 8 Paulo anakabiliana na mfalme Agripa kwa kumkosoa ile amani, kwa kukosa ile amani. Huyo mfalme hakuwa na amani, na imani, nitumie hilo neno imani. Paulo anaelezea alipokuwa akiwatesa na wafuasi wa Yesu kwenye mstari wa 19 na 11. Sasa ngoja niende kidogo kuelezea mafunuo niliyoyapata mimi katika kujifunza neno hili. Mstari wa kwanza mpaka wa 3, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunaona ushahidi wa Paulo kwa mfalme Agripa. Paulo anajiandaa tu kujielezea, anajielezea aliyoyaona na aliyoyasikia. Yeye ni shahidi hapa tukimwangalia, na ukiwa shahidi kama watu wanaosoma law, watu wanaoelewa mambo ya mahakama, ukiwa shahidi wewe upo tayari ya kusema yale uliyoyaona na uliyoyasikia, haupo katika kujaji. Kwa hiyo Paulo hapa anaelezea maisha yake na what he experienced. Ndio tunaona hapa anajipanga sasa kuanza kuelezea hivi. Ndivyo inavyotupasa hata sisi kama mashahidi wa Yesu, tunatakiwa tuweze kuwa na uwezo wa kuelezea yale tunayoyaona, tunayoyasikia na nini Yesu anatufanyia. Unaweza pia kujiuliza kwa nini Paulo alisema alikuwa na furaha katika utetezi huu. Kama mfalme Agripa anajua sheria na mila za Wayahudi, Paulo naona aliona anaongea na mtu ambaye anaelewa au atakayemuelewa akiwa anajielezea. Kwa hiyo havitakuwa vitu vigeni kwake. Kwa hiyo kunakuwa na urahisi na familiarity kwamba tunaongea kitu kimoja. Pia ilikuwa ni fursa kubwa ya uinjilisti. Tunaona kwa hawa watu wakubwa kina Gavana Festo, Mfalme Agripa, Bernike, viongozi wa kijeshi na watu maarufu. Tuliona kwenye ile mstari wa Matendo 25 mstari wa 23 pale ambapo walitueleza waliokusanyika katika mkutano. Haya ni maendelezo tu ya mambo tuliyosema katika Matendo 25 ambayo ni kuendeleza Injili. Na Paulo anaona hapa anaendeleza Injili katika kuwaelezea hawa nini ambacho Bwana amemtendea. Pia tunaona anasema pia ni ile ahadi, utimilifu wa ile ahadi ya Yesu katika Matendo ya Mitume 9 tuliona mstari wa 15 anasema, lakini Bwana alikuwa anamwambia Anania, Bwana Yesu, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukuaye jina langu mbele ya mataifa na wafalme wa wana wa Israeli. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anamwambia Anania aende kwa Paulo, kwa sababu Anania alikuwa anaogopa ogopa, kwa hiyo akawa anaambiwa aende tu kwa sababu hicho ni chombo. Kwa hiyo yani ni utimilifu tu, tunaona sasa kweli Paulo anasimama mbele za wafalme na anasimama mbele za watu wakubwa. Hapo tunaona. Kwa hiyo ni furaha kwa Paulo kwa sababu anaona neno Mungu alilomwambia likitendeka ndivyo linapotendeka. Paulo anafurahia pia kwa sababu anafanya mapenzi ya Mungu, na kuna amani unapofanya mapenzi ya Mungu. Katikati ya shida, hatari, utaona kuna amani. Kwanza upo ule ulinzi wa Mungu kwa sababu uko katika ile makusudi, mapenzi ya Mungu. Pia yeye anaelewa, anayewezesha pale ni Mungu, sio yeye, kwa sababu aliona nguvu za Mungu zilivyotokea, jinsi hata alivyofunguliwa macho yeye mwenyewe. Mungu, ile tatu tunaona Mungu atakutetea pia katika atakutetea. Kwa hiyo hakuna hofu, hauwezi kuwa na furaha. Ndio maana tunaambiwa alikuwa na furaha kwa sababu yale anayaleta mbele sio kwa uwezo wake, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Paulo anaongea ukweli kuhusu Bwana Yesu. Ukweli unamfanya mtu awe huru, Mtumwa wa hofu. Hofu ni dhambi. Tunaona hata katika mstari wa kitabu cha Yohana 8 mstari wa 32 anasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Furaha inaingia pakiwa na uhuru. Matunda ya Roho tunayaona yanadhihirika pia kwa Paulo hapa. Wagalatia 5:22 tunaambiwa, lakini tunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili. Ingekuwa rahisi sana kwa Paulo kuwa na hasira wakati wa utetezi, akifikiria kwamba yeye alikuwa na haki. Watu walitarajia labda kesi ya Paulo ingekuwa kali sana. Wakubwa hawa hawakuwa na wakati au muda wa kusikiliza visa virefu ambavyo alivyokuwa anavileta Paulo. Lakini Paulo alikuwa na, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu aliweza kuweka msingi wa kuwatayarisha wasikilizaji wake. Tunaona aliwaambia wasikilize kwa subira. Haleluya. Mstari wa 4, Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume 26 mstari wa 4 mpaka wa 5, Paulo anaelezea maisha yake awali. Alikuwa ni mtu gani utotoni, aliishi wapi, alifanya nini? Ukipata muda kama unataka kuisoma historia ya Paulo, ningeshauri tu labda usome hichi kitabu cha Matendo ya Mitume na zile barua za Paulo kama Roman, Corinthians, Galatians, ukienda wa Philippians, Wathesalonike, kuna vitabu zile barua za Paulo zote zinaelezea, utapata mafundisho mazuri Paulo yeye historia yake ilikuwaje. Lakini kwa kifupi tu, Paulo wazazi wake walikuwa ni Wayahudi wa Tarso ambao walikuwa ni huko kusini kwa Uturuki kwa sasa. Paulo alikuwa ni Mrumi kwa kuzaliwa. Alipata elimu ya kidini ya kisheria za Kiyahudi chini ya mwalimu ambaye tulimsoma Gamaliel, ambaye alimsababisha kuwa Paulo Mfarisayo. Paulo alikuwa ni memba wa baraza kuu la Wayahudi na walitakiwa waoe. Kwa hiyo inasemekana kwamba mke wake aidha alikufa au alimwacha baada ya Paulo kuongoka. Maisha ya awali ya Paulo yaliambatana na itikadi kali tumesoma, lakini ukiangalia kwenye Wagalatia 1 mstari wa 14, Paulo alikuwa ameshika dini kuliko ndugu zake, tunaambiwa kwenye Wagalatia. Hapa kwenye Matendo ya Mitume 26 mstari wa 5 inasema kwamba aliishi kama Mfarisayo akifuata masharti halisi ya madhehebu ya dini yake. Ingawa tunajua kuwa Paulo hakuwa sahihi katika imani yake, lakini alikuwa mwaminifu. Paulo alishika Torati kikamilifu sana. Kwa mujibu wa Torati, mtu kumuita mwana wa Mungu au mtu kuitwa mwana wa Mungu ilikuwa ni kama kukufuru, na adhabu yake ilikuwa ni kifo. Unaweza ukasoma hiyo kwenye Walawi, mambo ya Walawi 24 mstari wa 16, anasema naye na yeye atakaye kulikufuru jina la Bwana hakika atauawa. Mkutano wowote au watu wowote mkutano wote watamuua na kumpiga kwa mawe, kama ni mgeni, kama ni mzaliwa, hapo atakapokufuru jina la Bwana atauawa. Sasa alipokuja Yesu Kristo, walianza kumuita Yesu Bwana, pia mwana wa Mungu. Hivyo iliwakera hao Wayahudi, wakaona kama wanakufuru, na wakaona sasa kwa sababu hiyo sheria yao ni kwamba ni mtu akikufuru anastahili kuuliwa. Ndio maana tunaona haya yanayotokea kwa Paulo, kwa Wayahudi. Ndio maana hata makuhani na waandishi na wazee walimhukumu Yesu auawe kwa sababu hii kwamba walikuwa wanaitwa mwana wa Mungu. Tunaona hiyo kwenye Mathayo 26 mstari wa 63 mpaka wa 66. Kwa hiyo Paulo kwa ujinga wa kutokumjua Yesu, yeye ndiye kwamba Yesu yeye ndiye Kristo, alifanya kwa uaminifu wake kushika Torati kikamilifu na kuwaua Wakristo waliokiri kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio maana Kristo alimtokea kwa uaminifu wake, japo katika ujinga, maana huo ulikuwa ni ujinga wa kushika sheria ya Torati na kufanya na kuyafanya yale aliyoyafanya. Pia maisha ya Paulo yalikuwa wazi mbele ya watu. Nadhani amesema pia Sister Rebecca hiyo kwenye huu mstari wa 5 tumeona aliweza kusema wanaweza wakamshuhudia. Alikuwa wazi. Wazi huu unawapa watu picha kamili, ushuhuda kamili wa Paulo, kule Mungu alikomtoa na kule alikokuwa anampeleka. Kwa hiyo hakuna vitu vilivyokuwa vinajificha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 6 mpaka wa 8 Paulo anaelezea kuhusu habari ya mashtaka yake, kuhusu ahadi ya ufufuo wa wafu. Kukaa katika ahadi au agano, Paulo anaamini kufufuka kwa Bwana Yesu kuliambatana na ahadi ya Mungu ambayo aliwapa babu zao. Hiyo ahadi ya Wayahudi wote waliamini kwamba waliamini hiyo ahadi. Imani hii ilikuwa ni kwa ajili ya ukuaji wa tumaini lao kwa kweli, lakini wao hawakuielewa hawa Wayahudi. Na Mungu hakuelewa. Paulo aliteswa kwa ajili ya imani hii ambayo yaani ni ukuaji wa hiyo imani ambayo Bwana anasema nitamleta mteule wangu, lakini wao hawakuelewa. Sasa wanampinga Paulo ambaye anaamini kitu ambacho ni cha kweli. Mashtaka ya Wayahudi, Paulo anaelezea kuwa mashtaka ya Wayahudi, Paulo anaelezea ni kuwa ni wale viongozi wa Wayahudi wanaomhukumu kwa sababu ya ile imani. Mambo hayajabadilika hata sasa. Viongozi wanaweka vikwazo na upinzani mkali Yesu anapohubiriwa. Ufufuo wa wafu, tunaona Paulo anamuuliza Agripa na wote walikuwa wanamsikiliza, kwa nini wanadhania kwamba ni jambo la ajabu lisilowezekana kwamba Mungu anafufua wafu. Swali hili ni muhimu kwa sababu kufufuka kwa Bwana Yesu ni msingi katika ujumbe wa Paulo na imani ya Wakristo kwa ujumla. Kufufuka kunasaidia kujibu masuala ya msingi kuhusu matumaini tuliyonayo ya maisha ya baadaye ya Wakristo. Paulo anasema kwenye ile Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 12 mpaka 19. Nitasoma kuanzia 14 hapo. Anasema, na ikiwa Kristo hakufufuka kutoka kwa wafu, mahubiri yetu ni bure na imani yetu ni bure. Na zaidi ya hayo, tunaonekana kuwa tunamshuhudia Mungu uongo, kwa sababu tumeshuhudia kumuhusu Mungu ya kuwa amemfufua Kristo kutoka kwa wafu, na kumbe hakumfufua. Na kama kweli wafu hawafufuliwi, kwa kuwa, mstari wa 16, kwa kuwa kama wafu hawafufuliwi, basi hata Kristo hajafufuliwa. Na ikiwa Kristo hajafufuliwa, imani yenu au yetu ni bure, nanyi bado mngali katika dhambi zenu. Unaona, huu ni msingi ambao Paulo, ndio maana unaona kunakuwa na furaha, kwa sababu hili linajibu yale maswali ambayo watu walikuwa nayo kwamba nini kinaendelea. Atukuzwe Mungu, tunajua kwamba Kristo amefufuka, hata kama uamini. Kuna ushuhuda mwingi hata hapa tumesoma katika vitabu vya Matendo ya Mitume. Agano Jipya hili lina maelezo mengi sana. Hata kwa mfano unaweza ukaangalia kwenye Luka 24:34, unaweza ukaangalia Wakorintho wa kwanza 15:14 na Matendo ya Mitume kwa ujumla. Kuna ushuhuda mwingi wa kufufuka kwa Yesu. Aliwatokea, hata hapa amemtokea Paulo, aliwatokea wanafunzi wake. Kwa hiyo sio jambo la siri. Oh, Bwana Yesu amefufuka. Haleluya. Nitaenda kusoma mstari wa 9, nitachangia kidogo mstari wa 9 mpaka wa 11. Paulo anaelezea alihusika katika kutesa wafuasi wake, wafuasi wa Yesu, sorry. Paulo anaongea kwa majuto makubwa maisha kabla ya kumjua Bwana Yesu au kabla ya kuokoka, jinsi alivyotesa na kuwaua Wakristo. Tunapata nafasi ya tukipata nafasi ningeomba labda tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 na Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15.
Majuto kamili ni mahangaiko ya moyo, kujutia na kulia juu ya dhambi tuliyoitenda. Kama mtu anafanya majuto kamili na amedhamiria, vitendo vya toba huwa vinaanza kuonekana, kama kwamba unaanza maombi ya toba, unaanza kufunga ili usamehewe. Toba yenyewe halisi ni maamuzi ya kuacha dhambi kwa msaada wa Yesu Kristo. Kupewa mamlaka na uongozi kutenda uovu, tunaona hiyo pia. Watu wengi tunapenda kujipendekeza kwenye uongozi, hata kukubali kutenda dhambi. Tumuogope Mungu sana ndugu zangu. Mathayo 10 mstari wa 28 anasema, Yesu anasema kwamba msiwaogope watu, wanaweza kuua mwili lakini hawawezi kuiua roho. Mnapaswa kumwogopa Mungu anayeweza kuharibu mwili na roho jehanamu. Kwa hiyo ndugu zangu, kujipendekeza kwa viongozi au kutaka sijui kufanya jambo ambalo linaweza likaenda kinyume na Mungu ili tu ile kiongozi afurahie, au kufanya matakwa ya viongozi ambayo yanaenda kinyume na mpango wa Mungu, hiyo ni dhambi, ni dhambi, na Mungu ataangamiza roho na mwili vyote. Paulo alikuwa ni mtu mwenye hasira. Nadhani ameiongelea kidogo Sister Belinda hii point. Alikuwa ni mtu mwenye hasira kabla ya wokovu. Kwenye ile mstari wa 11 tumeuona, anasema aliwaadhibu wa Kristo akiwa amejawa ghadhabu ya juu. Tena hiyo ni roho, na anajua ilivyosema Sister Belinda, hiyo ni roho. Hasira zilijidhihirisha kwa Paulo hapo, yani kwamba alikuwa na hasira. Hasira huwa zinajionyesha tunapokosa ule uhusiano mzuri na Mungu, licha ya kuwa tuko ni waumini au wakereketwa wa dini. Hii ni roho ipo. Ukristo wa kweli ni uhusiano mzuri kati ya mwanadamu na Mungu. Ukristo sio Ukristo wa dini. Dini zingine na hasira hizi zote zinasababisha dhambi mbele ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa na hasira, jitafakari kwamba Roho wa Bwana anafanya kazi ndani yako, kwa sababu uhusiano karibu na Mungu unatusababisha tuondokane na hii hasira. Kuna hasira ambayo kama ile aliyofanya Bwana Yesu ya kunani vitu ambavyo ule mstari nimesahau kidogo, alipokuwa hekaluni akaenda kulisafisha hekalu kwa kutoa vile vitu vilivyokuwa ni hasira ya kutaka ule uovu utendeke. Hiyo ni hasira nzuri, kwa sababu hutaki uovu utendeke, unafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Basi nadhani nimechangia viwili vitatu ambavyo nimepata kupata revelation wakati wa kujifunza. Ningependa tuendelee kwa sababu pia ya muda. Nimkaribishe my sister Neema tusomee Matendo ya Mitume 26 mstari wa 12 mpaka wa 18. Karibu mtumishi wa Mungu Neema.
Amina, amina, asante. Nitaenda moja kwa moja kusoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nilikuwa katika mojawapo ya safari hizi nikielekea Dameski, nikiwa na kibali na amri kutoka kwa makuhani wakuu. Mtukufu Mfalme, nilipokuwa njiani mnamo saa 6 mchana, niliona mwanga mkali kuliko wa jua kutoka mbinguni, ukaniangazia mimi na wale niliokuwa nao pande zote. Na wote tulipokuwa tumeanguka chini, nilisikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Unajiumiza mwenyewe. Nikauliza, ni nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ni Yesu unayenitesa. Lakini sasa inuka usimame, kwa maana nimejidhihirisha kwako ili nikuteue uwe mtumishi wangu, ukawaambie wengine mambo yote uliyoyaona kwangu leo na yale nitakayokuonyesha baadaye. Nitakuokoa kutoka kwa watu wako na watu wa mataifa. Ninakutuma ukawafungue macho yao ili watoke kwenye giza waingie nuruni, na watoke katika nguvu za Shetani, wamgeukie Mungu, ili wapokee msamaha wa dhambi na wapate nafasi pamoja na wote ambao wanaotakaswa kwa kuniamini. Amin.
Amen. Asante, Mungu akubariki sana Neema. Karibu moderator.
Amen, amen. Mungu awabariki sana. Tunaendelea na kuchangia kama ilivyo ada yetu. Nitaomba mnyoshe mikono. Nitamkaribisha Sister Edi ambaye alianza saa zile namba mstari wa 13, alafu tutakaribisha wengine watakuwa wameanza. Karibu Sister Edi, uendelee.
Asante Dana. Naomba kwanza mnisamee, nili overlook, nilihisi kama wameishia mstari wa 13, kumbe ni wa 11. Naomba mnisamee sana.
Hamna, uwe na amani.
Hamna neno.
Karibu.
Amina. Lakini nadhani nilikuwa excited na Rebeka alivyosema kwamba tutoe ushuhuda, alafu ghafla nikawa nimekumbuka ushuhuda wangu wa zamani nikiwa mdogo kama na miaka 20 hivi. Nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya mamangu mkubwa, wao walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo nilikuwa naamka usiku kuomba, ile ya kuamka kama saa 8 usiku hivi. Kwa hiyo nikawa nimezoea kuamka hivyo katikati ya hao Waislamu. Sasa siku moja mmoja akaniambia, bwana, sisi hatutaki uwe unaomba usiku kwa sababu unatupigia kelele. Kwa hiyo nilikuwa naomba kidogo kidogo, lakini nadhani labda nilikuwa nawadisturb kwa sababu nilikuwa nawasha na taa. Sikumbuki sana. Lakini nimekumbuka hiyo baada ya Paulo kusema kwamba nimeona nuru kubwa kuliko jua. Sasa na mimi nakumbuka siku hizo mdogo wangu mmoja, huyo mtoto wa mamangu mkubwa, akasema, Daedi bwana, ukiwa unaomba uwe unamwambia Mungu wako asituletee hiyo taa kwa sababu ina mwanga mkubwa kuliko jua. Kwa hiyo nilivyosikia na hiyo ya Paulo, nadhani labda ndo nikawa niko, nilivyosoma hiyo ya Paulo nikawa niko excited. Lakini nilichojifunza ni kwamba katikati ya vitu unavyopitia, kama Paulo alikuwa anafikiri kwamba anamtumikia Mungu, ingawa hakuwa anatumika kwenye njia sahihi, Mungu ana namna ambayo anaweza akakuonekania na ukajua huyu ni Mungu, au ile jamii ambayo inakuzunguka ikajua huyu ni Mungu. Pamoja na kwamba ile nuru ya Paul ilikuwa imemfanya Paul akawa kipofu, lakini ilikuwa ni ushuhuda na ushindi ambao alikuwa anaweza kusema kwa ujasiri kwamba mimi nilikutana na nuru kubwa kuliko nuru ya jua. Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Powerful. Asante sana Sister Edi. Karibu Sister Rebecca.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen. Ya, naendelea na hii ishu ya kusema kwamba tunaona tena katika ushuhuda wake, this time tunaendelea kupata tena more revelation ya hii encounter yake na Mungu. Tunaona mstari wa 14 anasema tukaanguka nchi sote. Huko nyuma tulidhani ni Paulo tu alianguka, lakini hapa tunaonyeshwa kwamba wote pamoja na wale walikuwa nao wote walianguka. Kule nyuma nadhani tulikuwa tumejua kwamba wote waliona nuru, lakini sio wote waliosikia. Wengine walisikia sauti lakini hawakuelewa. Lakini hapa tena tunajua kwa nini wale hawakusikia, kwa sababu Bwana Yesu alimsemesha kwa lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo we are rightly to assume wale wengine hawakuwa wanajua Kiebrania, kwa hiyo hawakuelewa yale maelekezo. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu anatumia vitu mbalimbali sisi tuweze kumpa attention, kwa sababu pamoja na kuwa wote waliona nuru, wote walianguka, lakini ili aweze kumseparate Paul from the rest, akaongea naye kwa lugha ambayo ni tofauti. Na hiki ni kitu muhimu sana hata sisi katika maombi yetu, kuwa tunamuomba Mungu sana azungumze na sisi personally kwa clear language ambayo as individual tunaweza tukaelewa. Na hii mi wanapendaga sana kudani, kwa sababu katika education ya Uingereza ninachokipenda ni kitu kimoja. Sio tu kwamba ukiingia darasani unafundishwa as a class or as a group, unafundishwa as an individual. Lazima mwalimu ahakikishe anajua what are your needs na atakata vipi your needs katika hilo somo analokufundisha. Na and this is what God does all the time. Hata tunapokutana hapa ni muhimu kuwa tunajiombea kwamba nikija hapa, Mungu naomba uongee na mimi. Kweli Mungu ataongea na sisi wote, tunaweza tukapata wote kitu kimoja, lakini uwe na kitu chako ambacho unaondoka unakishika ambacho kinaenda kubadilisha maisha yako kama yalivyobadilisha maisha ya Paulo. Kingine nataka kukiangalia hapa ni kuona kwamba Paulo anaendelea kuconfirm wito wake.
kwa mfalme. Tumeona kule mwanzoni Luka alielezea kuna mahali aliwaelezea Wayahudi, lakini sasa hivi anamwelezea mfalme kwamba mimi niliitwa, sikujiita. Kwa sababu sasa hivi tunajua dunia hii ilivyo, watu wengi wanajiita wenyewe, lakini huyu aliitwa na amepewa kusudi kabisa, ameambiwa uokoe watu wako na watu wa mataifa. Na ndio maana tunaona Paulo kila mji, kama tunakumbuka safari yake yote toka ameokolewa, akienda mahali popote anaanza kuongea na Wayahudi kwanza, ndio anaongea na mataifa, kwa sababu alikuwa anafuata ule wito wake. Kwa hiyo hata sisi kila mtu ana wito wake, na katika wito wako unatakiwa ujue what is the priority. Priority ya Paul ilikuwa ni Israelites and then mataifa, ingawaje yeye alikuwa ni mtume wa mataifa, lakini alikuwa anafuata sawasawa na jinsi ambavyo amenani, lakini anaambiwa awafumbue macho yao. Hii inanikumbusha Isaya 61, Roho ya Mungu juu yangu, amenipaka mafuta ili niweze kuwafumbua. Mnajua inavyoendelea. Kwa hiyo ni muhimu, sio tu tunatakiwa tuhubiri for the sake of nani excitement, I'm so excited, au kuna kusudi kwamba macho ya watu yafunguliwe na wageuzwe, waache giza na kuelekea nuru. Injili ya namna hii ni very rare sasa hivi kuisikia, hata shuhuda kuzisikia ambazo anayeshuhudia au anayefundisha au anayehubiri ana ili kusudi la kugeuza watu waache giza kuelekea nuru, waache, anasema waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao. Yaani hivi vitu vyote hivi sasa hivi havihubiriwi. Tumuombe Mungu sana mahali popote panapohubiriwa Injili, hata tunapoenda makanisani, kabla hatujaenda au tumeenda, tunamuomba Mungu, tunaambia Mungu, tunaomba leo ikahubiriwe Injili ambayo inawafumbua watu macho, Injili inawageuza watu, Injili ambayo inawafanya watu wamwelekee Mungu ili wapate msamaha wa dhambi zao. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amina. Barikiwa sana. Karibu Sister Pam.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeguswa na mstari wa 16, lakini sasa inuka usimame, kwa maana nimejidhihirisha kwako ili nikuteue uwe mtumishi wangu, ili nikuteue uwe mtumishi wangu, ukawaambie wengine mambo yote unayoyaona kwangu na yale ninayokuonyesha baadaye. Nimeona tu kwamba hapa encounter, anapata encounter na Mungu. Mara nyingi sana tunapopata encounter, yani naamini kabisa Mungu hakutokei tu alafu that's it. Mara nyingi kunakuwa na assignment. Unaona hata hapa anaambiwa na tuna mara nyingi tunaomba Mungu, naomba nikutane nawe Mungu, naomba, lakini nimesikia tu moyoni tuombe pia tusikie, tuwe watii, kwa sababu Mungu akutane tu na wewe then what? Kuna assignment inaweza ikatokea, kuna ujumbe unaweza ukatokea, and then Mungu atusaidie kuomba, yani tuombe utii, kusikia kile of course lazima utamsikia Mungu, ukipata encounter lazima utasikia, lakini je, tunatii, tutatii kile kitu atakachotuambia? Na I'm sure hata kama no matter how kigumu vipi, Paulo anaambiwa hapa kwenye mstari wa 17, nitakuokoa kutoka kwa watu wako na watu wa mataifa. Ina maana alikuwa anajua sasa assignment hii itakuwa sio rahisi, kutakuwa na vita, ndio maana akamwambia sasa nitakuokoa. Kwa hiyo ni kuomba Mungu atupe ile utii wa ile message tutakaopata tutakapoomba encounter, kwa sababu tunaomba tu encounter, lakini je, unajua encounter inaongozana na kazi gani huko mbele? Mungu awabariki. Amen.
Amen. Haleluya. Barikiwa sana.
Amen.
Karibu mwingine kuchangia. Sioni mkono, basi karibu mtumishi uendelee.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa michango mizuri. Kwenye mstari wa 12 mpaka wa 18 tunaona kwamba Paulo anaelezea kuhusu kuokoka kwake, jinsi Bwana Yesu alivyombadilisha, jinsi alivyopokea ule utukufu kutoka kwenye ile safari yake aliyokuwa anakwenda Damascus, nini kilitendeka. Na tunaona hiyo safari kwenye ule mstari wa 12 mpaka 15, tunaona anaielezea hiyo safari, nini kilichotokea. Paulo pia anaelezea amechaguliwa kulitangaza jina la Yesu kwa mataifa, wafalme na wana wa Israeli. Tunaona katika hii mstari wa 16 mpaka 18. Sasa ngoja nijiangalie kidogo nimefunuliwa nini nini. 12 mpaka 15, Paulo anaelezea alikuwa akitimiza amri kutoka kwa makuhani na makuhani wakuu, na Nini kilichompata katika hiyo safari ile alikuwa anaelekea Damascus? Alikuwa anatimiza hiyo amri aliyopewa na hao viongozi. Viongozi wale wale wa dini waliomtuma Paulo aende kutesa Wakristo. Sasa viongozi hawa wanamtuhumu. Hii inaonyesha jinsi gani watu walivyo vigeugeu. Tunapofunuliwa kweli ya Mungu tusiogope tunapopingana na wale watu ambao, au tunapopingana au tunapotofautiana na watu wa upande mwingine ambao labda walikuwa upande wetu, lakini sasa tumepewa ukweli wa Mungu, lazima tusimame katika ile kweli na kuisema kama jinsi tunavyoona Paulo alivyo. Hawa watu walikuwa ndio waliokuwa wanamtuma, lakini sasa tunamuona this time round anawaambia mimi nilikuwa mmoja wenu, lakini nimegeuzwa, na yuko wazi kushuhudia huo ukweli. Lakini wengi tungeogopa na kujinyamazisha na kusema hataki kuwakwaza, hataki kuwa, lakini ukweli tutakuwa tuseme ile neno la Mungu. Nuru yaangaza gizani. Ilichukua nuru kutoka mbinguni kumuonyesha Paulo alichokuwa anakifanya hakikuwa sahihi, au yale aliyokuwa anayafanya yakuwa sahihi. Hapa Paulo anaonyesha jinsi gani mtu anaweza kufikiria anafanya mapenzi ya Mungu lakini bado yupo gizani. Paulo alitesa na kuua watu tunaowaita Wakristo. Huo sio mpango wa Mungu wa kuua. Yesu alikuja kutimiza, kuleta uzima, sio kupoteza maisha ya watu. Ni mwizi ambaye anakuja ili aibe, achinje na kuharibu. Lakini Mungu Bwana Yesu alikuja ili tuwe na uzima tele. Anasema alikuja ili wawe na uzima. Kwa hiyo mtu yeyote anayefanya vitendo vya kuua, vya uhalifu, huyo afanye mapenzi ya Mungu, hata kama ikiwa ni dini inawafuatwa na millions of people, bado, kwa sababu mpango wa Mungu sio kuharibu. Mpango wa Mungu ni kuleta uzima. Mstari wa 14 Paulo anarudia maneno aliyoshuhudia kwenye Matendo ya Mitume 9:14. Anasema, unasema Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Lakini kwenye mstari wa 14 tunapewa maelezo zaidi. Yesu anamwambia Paulo, unajiumiza mwenyewe, au translation nyingine ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Nadhani deep down Paulo alijua kuna shida kwenye yale aliyokuwa anayafanya. Kwa mfano hata kuuawa kwa Stefano na ambaye alikuwa hana hatia. Mara nyingi tunakuwa na ufahamu wa vitu, unaona, mara nyingi ufahamu wa mtu humsuta anapofanya vitu visivyo sahihi. Huwezi ukainyamazisha conscious, haiwezekani hicho kitu. Ni sawa sana kujipiga wewe mwenyewe. Je, ndugu yangu, una jambo ambalo unafanya your conscious nakwambia don't do that, usiendelee kuiba, usiendelee kusema uongo, usiendelee kuwasema watu, but you're still doing it. Mungu anakwambia, lakini but you're still doing it. Your conscience is telling you that's wrong. Bwana Yesu anasema acha, inabidi uache. Lazima tujiulize sisi wenyewe, kuna mambo ambayo hata sisi Bwana Yesu anatuuliza sasa hivi, tunajiumiza wenyewe. Paulo anaelezea kwamba maisha yake yalibadilishwa na ile jibu la swali, ile swali aliloulizwa na Bwana Yesu, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Mstari wa 15 Sauli akauliza, ni nani wewe Bwana? Naye Bwana Yesu akasema, mimi ni Yesu unayenitesa. Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza Paulo mara moja alielewa Yesu ni Bwana na yu hai. Kuna issue ya encounter. Nadhani wengi mmeielezea vizuri tu yani. Tunaona kabisa hapa lazima uwe na encounter, na especially kwa assignment ambazo tunakuwa tumepewa, lazima uwe na encounter kuweza kushuhudia kwamba huyu Yesu anayemwongea ni Yesu wa kweli na amefanya this to that, amenitoa huku amenileta huku, niko hivi, nimebadilishwaje, maisha yangu yalikuwaje? Kunakuwa na toba katika ile yale yaliyokuwa tunayatenda, tunaona kwamba hayakuwa sahihi. Tunaona yote haya yanapatikana katika lile swali, mbona unanitesa? Haleluya. Tukienda katika mstari wa maandiko kwenye mstari wa 16 mpaka 18 tunaona Paulo anaelezea kwa nini ameitwa kuwa mtume wa Kristo.
Katika mistari hii tunapata maelezo mazuri ya sababu na makusudi ya Ukristo. What Christianity all about? Yesu alimwita Paulo ainuke na kusimama. Hii mimi nasema ni ishara ya, hii naita ni ishara kwangu mimi, ni ishara kwamba anataka kumtuma kwenda mahala fulani. Kwenda mahala popote tunategemea kwanza kuinuka na kusimama. Pia ni ishara ya imani unapokuwa tayari kwenda sehemu. Yesu anajidhihirisha kwa Paulo. Hii kwangu mimi ndio hiyo hiyo naita tena personal encounter. Ukizingatia huduma ya Paulo, jinsi mambo yote yaliyomtokea, kweli tunahitaji hii personal encounter, na Paulo alihitaji hii personal encounter ili awe na uhakika anapoelezea watu huyu Yesu ni nani, watu wamuelewe. Viongozi wa dini nao walikuwa na makusudi. Tunaona kabisa kwamba walikuwa wanampeleka Paulo Damasco kwa ajili ya kutesa Wakristo, kuwaua. Tunaona wanafanya kusudi la shetani hapa ambaye ni baba yao. Ndugu yangu, mambo gani tunayofanya ambayo tunamsaidia shetani, tunafanya makusudi ya shetani? Tujichunguze wakati bado tuna muda katika maisha yetu. Jambo gani kutimiza masharti ya viongozi wetu kinyume na mapenzi ya Mungu, tunamsaidia shetani. Kufanya vitu ambavyo Mungu anasema acha, tunamsaidia shetani. Tunafanya makusudi ya shetani. Kusudi la Mungu tunaona katika kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 5 kinasema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nilikuweka kuwa nabii wa mataifa. Haya ni maneno ya Mungu aliyokuwa anamwambia nabii Yeremia. Ni dhahiri kwamba Mungu amemkusudia kila mtu. Amenikusudia mimi, amekukusudia wewe. Kwa hiyo Mungu ana makusudi na kila maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu anamfunulia Paulo kusudi la Mungu kwake, kwamba amemteua kuwa mtumishi na shahidi kuambia wengine mambo ambayo ameyaona. Ndio hii point tunasema nini ambayo umekiona, mambo aliyoyaona na yale atakayoona baadaye. Anamtuma akawafungue watu macho walio vipofu. Katika mstari huu wa 18 tunaona mambo manne yanatokea baada ya kufunguliwa macho. Tunaona watu wanatoka kwenye giza wanaingia nuruni. Asante sana Edi kwa mchango wako wa kuingia kutoka kwenye giza kuingia nuruni. Hauwezi kuwa kwenye giza ukapata nuru. Nuru unatakiwa kumpata Bwana Yesu ili uweze kupata nuru. Ukiwa gizani, nuru inakuumiza. Watu tunaona namba mbili, nini tunapata baada ya watu kufunguliwa macho? Namba mbili, tunaona watu wanatoka katika nguvu za shetani wanamgeukia Mungu. Tumesoma hata katika Matendo ya Mitume hii jinsi watu walipobadilika. Kuna sehemu tumesoma walibadilika wakachoma kila kitu cha uovu, wanaacha dhambi wanamgeukia Mungu. Wanatoka kwenye nguvu za shetani. Tunaona watu wanafunguliwa wakiwa na mapepo, vitu vya shida, wanatoka kwenye hizo shida, wanafunguliwa, wanaingia, wanamgeukia Mungu. Na watu wengi unaona wanamgeukia Mungu kikweli kweli, unaona maisha yao ni tofauti na yana amani ya Mungu. Watu wanapokea msamaha wa dhambi. Ndugu zangu, bila msamaha wa dhambi wote tutaangamia. Ni kufunguliwa macho, macho ya kiroho, kufunguliwa ndani, kuona hili jambo nalotenda si la Mungu, hili jambo nalotenda ndiyo njia. Paulo amefunguliwa macho. Hata yeye tunaona alikuwa kipofu, hata alikuwa kipofu wakati anaona ile nuru, ile nuru ilimfanya akawa kipofu, kipofu wa mwili, lakini ndani alifunguliwa kuanza kuona kwamba haya aliyokuwa anayatenda yalikuwa sio njia ya Mungu. Alikuwa anamtafuta Mungu ndio, lakini alikuwa anamtafuta Mungu kwa njia ambayo sio njia ambayo inapingana na misingi mikuu ya Mungu ambayo ni upendo, haki na amani.
Vitu ambavyo wengi tunavipigania sasa hivi katika ulimwengu huu, vitu ambavyo tunahitaji vya kweli. Maana kuna upendo wa unafiki, kuna upendo, kuna amani feki za ulimwengu huu. Amani ipitayo amani zote ndio tunazozitafuta, amani ambayo hata ukiwa kwenye shida aina gani bado you are still una furaha. Kama tunamuona hivi Paulo anasema amefurahia kufikisha utetezi wake kwa Agripa. Watu tunapata nafasi pamoja na ambao wametakaswa kwa kuamini, tunapata urithi wa mbinguni. Hiyo ni faida ya kufunguliwa macho. Wote tuna matumaini siku moja hatutaishia hapa hapa ulimwenguni, au hatutaishia kuzimu au jehanamu. Wote tunatarajia kwamba maisha yetu ya baadaye yatakuwa ya milele ambayo Mungu ametupangia. Watu wanajidanganyaga wengi, wanasema nitakwenda motoni nitakuwa na furaha. Hamna hicho kitu. Deep down kila mtu anataka kwenda sehemu ambayo ni nzuri, ambayo Mungu yupo aliyeumba. Ukiwa sehemu ambayo Mungu hayupo, Mungu akijificha kidogo tu tunapata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana kwa neno hili. Nasema kwa kweli hii ndio injili ndugu zangu, injili ya kuweka watu wawe huru hapa duniani na tumaini letu la uzima wa milele. Hii ndio injili ambayo Yesu anamkabidhi Paulo kwenda mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu tumefika mwisho, naona imefika wakati, tumefika mwisho wa session hii ya leo, na kabla sijarudisha kipindi kwa moderator, kama kuna mtu ameguswa na mafundisho haya, anataka kumrudia Yesu, anataka kubadilika, anataka kuokoka, anataka kumpokea Bwana Yesu, unaweza kutuma message kwenye social platform zetu kama WhatsApp, YouTube, viongozi watakucontact. Tusiache tafadhali, kama Mungu anakusemesha usiache, kwa sababu leo ndio siku ya wokovu. Today is the day of salvation. Korintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Accepted time is now. Unaweza usipate nafasi nyingine. Tafadhali Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu akakuimarishe uweze kufanya maamuzi sahihi. Narudisha kipindi kwa moderator. Mungu awabariki sana sana. Na naomba tukutane tena next week kumalizia Matendo ya Mitume 19 mpaka 32. Amen.
Amen.
Haleluya, barikiwa sana.
Asanteni sana kwa kushiriki katika kujifunza neno la Mungu. Mpendwa, kama utapenda kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kukaribisha uombe sala ifuatayo. Baba wa mbinguni, asante kwa upendo wako na rehema zako, na kujia katika jina la Yesu Kristo. Nakiri kuwa mimi ni mwenye dhambi na naomba msamaha wako. Ninaamini kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na akafufuka ili nipate uzima wa milele. Namkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia moyoni mwangu na unifanye mpya. Nisaidie nikufuate siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunipa wokovu kwa neema. Amina.